Maisha yako. I don't want to know ni nini walisema against your life, kwa sababu kunawezekana kuna maneno walikunenea, wakaita jina lako kwa miungu, wakaita jina lako kwa madhabahu ya uovu, wakaita jina lako kwa maneno na kwa mabaraza yasiyo haki, wakakuita na wakakuandikia, wakakutamkia maneno ya laana, wakasema utatangatanga tu, wakasema hautatulia, wakasema hautabarikiwa, wakasema hakuna mahali utaenda. Nimekuja kama nabii wa Mungu kukanusha kila sentensi waliotamka juu ya maisha yako. Ninakanusha kila maneno ambayo walikunenea, na ninasema kwa jina la Yesu, atamke Mungu juu ya maisha yako, anene neno litakalokuregesha, neno litakaloregesha amani yako, litakaloregesha afya yako. Elija aliposikia kutoka kwa Mungu akageuka anarudi pale. Ni kweli kimeumana, mtu wa Mungu, ni kweli wamekwambia wasikuone tena, lakini kwa sababu ameongea Mungu, tunaenda kujionyesha, kwa sababu si kwa nguvu zako, si kwa uweza wako, ni kwa neema yake Bwana. Tunaenda watuone, tunaenda waone kile ambacho Mungu tunayeabudu anaweza kufanya. Walikuandikia utamaliza 2025, lakini natangaza kwa jina la Yesu, tutasherekea kuvuka mwaka wakituona, tutasherekea wakituona. Walisema hautakaa kwa ndoa, walisema hautazaa watoto. Nimekuja kukanusha na kusema kwa jina la Yesu, ndoa unaenda kuipata, utatulia katika hiyo ndoa, utafanikiwa mtu wa Mungu. Watakuona ukisomesha watoto, watakuona ukizaa na kufuatishisha. Nimekuja kutangaza in the name of Jesus Christ, pokea neema ya kufanya mambo ambayo walisema hautayafanya. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. May the grace of God come upon your life. Watakuona ukibadilisha manguo, watakuona ukiinua nyumba nzuri, watakuona ukisomesha watoto kwa mashule mazuri, watakuona ukiishi kwa amani, watakuona ukipanuka kibiashara, watakuona ukinona, watakuona ukiishi mtu wa Mungu. Nimekuja kusema mahali walikutoa, mahali walisema hautakuwa, hapo ndipo Mungu anaenda kukunawirisha katika jina la Yesu. Kama kuna mahali ulitolewa, inaachilia neema ije juu yako ya kukuregesha mahali pale. Ile nyota waliokunyang'anya, inatachilia neema juu yako, neema ya kukuregeshea in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Elija akaenda pale, oh my God, akarudi mahali pale, akamtia Jehu mafuta, akamtia Hazaeli mafuta, akamtia Elisha mafuta, watu ambaye hakujua hata wako nao upande wake, lakini Mungu alikuwa amemwambia kuna watu wako upande wangu. Unajiona uko peke yako, lakini hauko peke yako. Kuna watu wako kwa kambi yako. Inawezekana hawajajionyesha, inawezekana hujawaona, lakini kuna watu wako kwa kambi yako. Kuna watu hawajajinajisi, kuna watu hawajakuchukia, kuna watu Mungu anainua, watasimama na wewe, mtu wa Mungu. Kuna watu watakusaidia, kuna watu watakusapota, kuna watu watakuja kusimama na wewe, kuna watu watakuja kukusaidia, kukupeleka viwango ambavyo hukudhani utaweza kufika. Ninaomba Bwana akaachilie neema hii juu yako, na watu wasiokujua wakusaidie, na watu wasiokujua wakuwe na moyo na tamaa na moyo wa kusimama na wewe, na watu usiojua wakubebe katika maisha yako, in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Ushindi ni wako. Nikuja kuambia usiogope, usiogope mtu wa Mungu. Kuna huyu mtu anaitwa Petro, akamwambia Yesu, Bwana, kama ni wewe, si uniite hata mimi nikuje kutembea juu ya maji, si uniite hata mimi nitembee. Yesu akamwambia Petro, shuka njoo. Neno la Mungu lina uwezo ya kukubeba utembee juu ya shida, utembee juu ya hali, utembee juu ya magonjwa.
Utembee juu ya mapepo na mizimu, wanakurushia majini, lakini inapokuja kwako inakosa nguvu. Ye Petro akaanza kutembea juu ya maji. Maji ni kweli huwa inameza watu, maji kweli huwa inaua watu, lakini kwa sababu ya neno la Bwana Yesu, ninaona mwanadamu wa kawaida yuko anatembea juu ya maji, ni kana kwamba anatembea kwa barabara kwa sababu ya neno lake Bwana Yesu. Lakini nasema maandiko, wakati alipoona mawimbi akaogopa, akaanza kuzamishwa. Utakaporuhusu uoga kuingia katika moyo wako, basi utaanza kumezwa na shida, utaanza kumezwa na mizimu, utaanza kumezwa na hali za maisha. Usiruhusu hata unapoona mawimbi ya maisha uoga uingie ndani yako. Simamia Bwana, kuwa mjasiri, mtu wa Mungu, kuwa thabiti katika imani, kwa sababu wakati macho ya Petro ilikuwa imemwangalia Yesu, alikuwa amedharau shida, alikuwa amedharau mawimbi, na akawa anatembea juu ya ile mawimbi. Nimekuja kutangaza kwa jina la Yesu, wakati wa kutembea kwa mawimbi umefika. It doesn't matter ni mawimbi ya aina gani, it doesn't matter ni kimbunga cha aina gani, lakini si upokee neema mchana wa leo wa kutembea juu ya hayo maji. Hayatakumeza mtu wa Mungu, hayatakumaliza. Neema ya Bwana ya kuponya watu imeshuka katika nyumba hii. Neema ya Bwana ya kukomboa watu imeshuka katika nyumba hii. Neema ya Bwana ya kuregeshea watu vitu vyao imeshuka katika nyumba hii. Madhabahu ya ukoo waliokuitia majina inatangaza, inavunjika. Watu wanatapikwa na shida, watu wanatapikwa na mawimbi, watu wanatapikwa na madhabahu ya uchawi. Inakuachilia mtu wa Mungu unayenisikiliza mchana wa leo, kuna kitu Mungu anafanya katika maisha yako. Makaburi uliozikwa ndani, jina yako na picha yako zikawekwa kwenye kaburi, wanangojea siku ambayo watasikia habari ya kifo chako, habari ya kifo cha wapendwa wako. Nimekuja kuitisha kwa jina la Yesu, unatoka ndani ya hilo kaburi. You are coming out of that tomb. Hilo kaburi halitakumeza, hilo kaburi halitameza vitu vyako. Kwa sauti ya Bwana unatoka ndani ya kaburi. Kaburi linakutema, linatema vitu vyako katika jina la Yesu. My God, my God, nimekataa kuwa the same, nimekataa kuwa the same katika jina la Yesu. Neema ya Bwana ije kwako, neema ya Bwana ije kwako, neema ya Bwana ninasema ije kwako, nguvu za Bwana zije juu yako. Ni kweli umedharauliwa, hata jamii yako imedharauliwa, hakuna mtu anakuheshimu kulingana na maisha yale unaishi. Kuna Mungu anayebadilisha maisha ya watu. Mungu anabadilisha anga ya mtu mchana wa leo. Inawezekana kuna majina umeitwa kwa sababu ya maisha yale unaishi, wamekudharau, wanasema you amount to nothing, kwa sababu hauna makao thabiti, kwa sababu hauna kazi ya kipato cha maana, kwa sababu ya maisha yale umepitia. Watu wanakudharau, watu wamekusimanga, watu wamekuita majina, watu wamekukanyagia chini, watu wamekuweka kando, lakini nimetumwa na Jehova ninene nawe nikwambie, wanavyokutazama watu, kumbe sivyo Mungu anavyokutazama. Ana mipango mizuri na wewe. Kuna watu wanapea jina jipya, wanakuitanga mtu wa ukoma, wanakuitanga mtu wa kifafa, wanakuitanga mtu wa ukimwi, lakini kunaye Mungu anabadilisha maisha ya watu, anabadilisha majina ya watu. Wanakuitanga maskini, kuna Mungu anayebadilisha maisha, anainua watu watakaosimama na wewe na kukubadilishia maisha. Ninakutabiria kwa jina la Yesu, mbingu zinakukubali, mbingu zinafunguka kwa ajili yako. Neema ya Bwana inakujia, nguvu za Bwana zinatulia juu yako. Ni wakati wa kugeuka na kuanza kurudia vitu vyako. Kuna watu wamejidharau, kuna watu wamejipuuza kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu ambao wanakutazama na chini, hata wewe mwenyewe umejiangalia ukaona ya kwamba huwezi kwenda mahali, watu wanajidunisha. Nimekuja kutangaza in the name of Jesus Christ, neema ya Bwana inayobadilisha watu, neema ya Bwana iliyobadilisha Yabezi. Sikubebe mtu wa Mungu, si Neema ya Bwana ikubebe. Yabesi aliyekuwa amedharauliwa, Yabesi aliyezaliwa kwa uchungu, Yabesi aliyezaliwa kwa madharau, lakini neno la Bwana, oh my God, ikabadilisha maisha ya Yabesi, mipaka ya Yabesi ikapanuka. Oh my God, mipaka yake ikaongezeka. Si mipaka yako, mtu wa Mungu, mipaka ya mapato yako, mipaka ya amani yako, mipaka ya huduma wako, mipaka ya afya yako si ikaweze kupanuka. Bwana kupeleke viwango ambavyo hukudhani utafika. Ninasema Bwana kuinue kiwango ambavyo hukudhani utaweza kuinuliwa, na Bwana akupatie ulinzi. Ninajua mishale ni nyingi, ninajua wanaokutafuta ni wengi, ninajua wale wamekuinukia ni wengi, wanataka kuchukua shamba, wanataka kumaliza jamii yote. Nimetumwa na Bwana kuongea nawe, nikwambie mtu wa Mungu, na neema ya moto na ulinzi wake Mungu ushuke juu yako. Madhabahu iliyopiga watu wa kwenu, madhabahu iliyokula watu wa kwenu, kifo kilichoandikiwa watu wa kwenu, nimekuja kama nabii wa Bwana kukanusha ya kwamba hakitakupata, hakitakupata mtu wa Mungu, ya kwamba utaishi, ya kwamba utaendelea, ya kwamba utafanikiwa, ya kwamba utabarikiwa, ya kwamba utaongelewa katika jina la Yesu. Malakote bazanda. In the name of Jesus. Kama Mungu alisimama na Elija, Elija hakuuliwa na upanga wa Jezebeli, hata kama alikuwa ameapa ya kwamba wewe nitakumaliza, ya kwamba kwa sababu kuna Mungu, hakuruhusu mishale ya Jezebeli ikamuguza Elija. Ninasema mtu wa Mungu ya kwamba mishale ambayo imeachiliwa katika anga yako imekuja kukuwekea ulinzi wa damu ya Yesu Kristo. Inatangaza mishale inayotoka kaskazini, zingine zinatoka kusini, zingine zinatoka mashariki na hata magharibi. Mishale inayotoka direction ya aina yoyote, iwe ni mishale ya uchawi na laana, iwe ni mishale ya uganga, wamekuendea wakaita majina, nimekuja nikuwekee ulinzi. Naitisha damu ya Yesu Kristo juu ya maisha yako, juu ya familia yako, damu ya Yesu Kristo na ikakufunike, damu ya Yesu Kristo na ikakulinde, damu ya Yesu Kristo na ikakutunze, ikalinde watoto wako. Inasema hawatakufa. Mishale ya kuharibu watoto wako, ya kwamba watakuwa wanamwaga mate, ya kwamba watakuwa malaya, ya kwamba watakuwa majambazi, ya kwamba watakuwa waizi. Imetumwa na Jehova Mungu aliumba mbingu na nchi, itangaze hiyo mishale ambayo imetumwa kwa watoto wako. Ni kweli umeng'ang'ana ukisomesha, umeng'ang'ana ukiraise watoto peke yako, lakini mishale imeelekezwa kwao. Ninasema hiyo mishale na ikapinduliwe mchana wa leo, mishale ya Yezebeli juu ya watoto wako, juu ya ndoa yako, juu ya kazi yako, juu ya imani yako, hiyo mishale na ipinduliwe kwa damu ya Yesu Kristo. Watoto wako watalindwa, watoto wako watahifadhiwa, watoto wako watakusaidia, watoto wako hawatakuletea aibu. Nimebariki nyumba yako, nimebariki uzao wako, nimebariki kazi ya mikono yako, nimebariki afya yako. Hautapigwa na presha, hautapigwa na uvimbe wa roho, hautapigwa na ulcers, hautapigwa na magonjwa ya aibu. Pokea ulinzi wa Bwana, neema ya Bwana ije juu yako. Hiyo ajali haitakumaliza, hautavunjika miguu, hautavunjika mikono. Nimekanusha mishale iliyowekwa ndani ya maisha yako, mishale walioweka katika njia zako, imetumwa kukanusha mitego walioweka barabarani, ya kwamba upigwe na pikipiki, ya kwamba uanguke na magari. Inasema kwa jina la Yesu ya kwamba hautakufa bali utaishi. Hiyo ajali haitakupata. Inapindua mishale ambazo waliachilia, inapindua mishale na makombora waliokutumia, inawaregeshea. Alakota ariandelebozia. In the name of Jesus Christ.
Inasema magonjwa waliokurushiwa inaondoka siku ya leo, inatoka ndani ya mwili wako leo. Magonjwa waliokuwekea, magonjwa waliokuandikia ya kwamba utagonjeka, utateseka mpaka wakati utakapokufa. Inasema hizo hali walizokuandikia ya kwamba kwenu wanakufa presha, kwenu wanakufa ukimwi, kwenu wanakufa na kansa, mishale ya kansa nimepindua. Kwenu wanapigwa na wenda wazimu, mishale ya wenda wazimu nimezipindua, hazina power juu yako. Ni kweli imepiga watu wengi kwenu, ni kweli imeua watu wengi kwenu, lakini wewe ni tofauti. Nimetumwa na mbingu nikuje nikutabirie ya kwamba hazitakupiga. Inakutoa ndani ya hiyo mishale, inakutoa ndani ya hilo kongwa, inakutoa ndani ya hiyo maagano, maagano ya uovu nimekuja kukutoa. Inakung'oa kwa hayo maagano, inakung'oa kwa hiyo misingi. Inasema kila magonjwa ambayo waliachilia katika anga yako inaing'oa siku ya leo kwa mamlaka ya damu ya Yesu, inaing'oa siku ya leo. Kama unaamini sema Jesus. La katabo riandelebezika. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, you will never be the same. Naomba hii neema iangukie mtu ndani ya nyumba hii, inakutoa katika misingi waliokufungia ndani. Neno la Bwana na lije kwako kwa mamlaka, neno la Bwana na lije kwako kwa nguvu, maana imeandikwa ya kwamba neno la Bwana ni kama nyundo inayopasua miamba vipande vipande. Neno la Bwana ni kama moto. Kwa hivyo hili neno na likufikie kama miale ya moto kuteketeza kila aina ya mapepo, kila aina ya mizimu, majini na viganda walioachilia katika maisha yako kwa ajili ya kukutesa. Hizo roho zinazokuchafua moyo nimekuja kuziadresa na kuzinenea kwa jina la Yesu. Hiyo roho inayokuchafua moyo, hiyo roho ambayo imetumwa kwako kwa ajili ya kukusumbua, kwa ajili ya kukunyima amani, kwa jina la Yesu nimekuja kuishika kwa jina la Yesu na kuitangazia, haina mamlaka kwako tena, haina nguvu tena, haina nafasi tena. Inaziapisha kwa jina la Yesu, kwa radi za moto, kwa mishale ya moto, kwa damu ya Yesu Kristo. Inakufungua mtu wa Mungu kutoka kwa magonjwa, inakufungua kutoka kwa laana. Laana ya ukoo haitakupiga, laana ya kizazi haitakupiga, laana ya umaskini haitakupiga. Inakufungua mtu wa Mungu kwa neema ya Bwana, kwa nguvu za Bwana, kwa neema ya Mungu, kwa damu ya Yesu inakufungua, ikikatakata kila aina ya minyororo walizokufungia, hizo vitambara walizofunga pesa yako ndani, wakafunga udongo, walichukua mahali ulikanyaga, wakasema utateseka. Inatuma radi yenye moto katika hizo nyungu, nyungu za kichawi, nyungu za kikanga, hizo mitungi walizokufungia ndani, inatuma radi zenye moto wa damu, inazipasua, inazipasua kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Inasema mahali ulitolewa, ile amani ya kwanza inarejea, ile afya ya kwanza inarejea, ile baraka za kwanza zinarejea, ule utukufu wa kwanza unarejea. Rejeshewa vitu vyako. Ya. Pokea utajiri, pokea uzima, pokea afya, pokea nyota, pokea katika jina Anakote bazandama. In the name of Jesus Christ. Ola basakata. Reminder. Wewe ni mwema. Bwana unaweza. Ninaenda kuomba na watu katika nyumba hii. Kuna kazi ambayo Mungu anaifanya. Ni kweli umekuwa frustrated. Na watu wananisikiliza, they are about to give up. Wako karibu kuzimia, wako karibu kukatia tamaa. Ameteseka mpaka amezoeana na mateso. Leo hivi Bwana anakufungua. Leo hivi Bwana anakuweka huru. Leo hivi Bwana anakufungua.
Yeye ni wa rehema, yeye ni wa upendo, yeye ni wa neema. Hatakuacha ukufie mikononi mwa waovu, hatakuacha ukufie mikononi mwa wanaokutafuta. Si anakuja kukusaidia, si anakuja kukukomboa. Ni kweli umepitia aibu, lakini majira ya aibu imeisha. Ni kweli umeteseka, lakini majira ya mateso imeisha. Ninakuregeshea ndoa yako, ninakuregeshea amani yako, ninakuregeshea vipawa, nakuregeshea karama, karama zile alizokupa Mungu, wakazifunga na nguvu za giza, wakakupiga upofu, macho ya kina.